Iko juu. Unajua na ofisi mbili hapa, kuna ofisi ya chini na iko ofisi ya juu. Sasa hakuna nafasi ya kutosha kutoa iko zote. Nimemfahamu sana Kanali Gaddafi, na hasa nilimfahamu wakati nikiwa katibu mkuu, kwa sababu yeye ndio alikuwa chachu ya hili swala la Umoja wa Afrika, tukawa umoja nchi za Afrika na Umoja wa Afrika. Na nilikuwa nakwenda Sirte mara nyingi kule, ambapo alijenga jumba kubwa kabisa hili la wanaita Ouagadougou Conference Hall, na ambapo maamuzi ya kuunda Umoja wa Afrika ulifanyika. Gaddafi alikuwa kiongozi mwenye sifa zake na mwenye matatizo yake. Sifa zake kubwa, alileta mabadiliko katika nchi yake. Fedha nyingi za nchi yake zilitumika kwa maslahi na maendeleo ya watu wake. Utaniuliza kwa nini? Kwa nini? Ni kwa sababu pia unajua mabadiliko ya kiuchumi tu, mabadiliko ya kuwa hali bora na kadhalika haitoshi. Lazima na watu pia wana haki ya kushiriki katika mchakato wa kuleta wa siasa katika nchi. Hilo alifanyia ufinyu kabisa. Mambo ya haki za binadamu, mambo ya haki za watu, mambo ya vyama, kwake hiyo hamna. Kwa nani ndani ya nchi. Gaddafi amesaidia nchi nyingi sana, lakini ameleta matatizo kwa nchi nyingi. Huyu kiongozi alikamata madaraka mwaka 1969 baada ya kumuondosha King Idris pale. Alikuwa na kaka vijana ambao walikuwa wakisifika, na mtu kiongozi wa karibu naye sana alikuwa Rais Nasser wa Egypt. Rais Abdel Nasser alikuwa ni kiongozi mmoja wa Afrika wa Kiarabu ambaye alikuwa na hisia sana za Afrika. Sasa Gaddafi alipoanza alikuwa na hii joto lake, na akiwa alikuwa anapambana na kila mtu. Mapambano mengine haeleweki. Kwa mfano alikuwa anaunga mkono the Moro Liberation Front ya Philippines, akiunga mkono the Irish Republican Army na kuwapa silaha na kadhalika. Lakini ndani ya Afrika pia, ndani ya Afrika Gaddafi alikuwa na matatizo. Kwa mfano mimi nilikuwa nazungumzia, mimi nilikuwa na ndio nilikuwa wakati mmoja mpatanishi wa swala la Darfur. Tulikuwa na mikutano pale Darfur sisi, papi hapa wapi Nigeria kuhusu mambo ya Darfur. Sasa brother leader alikuwa mara nyingine anaunga mkono kikundi hichi, mara nyingine anaunga mkono kikundi hichi, anapeleka silaha kikundi hichi, mara nyingine kikundi hichi, anaipa nchi hii, mara nyingine anasaidia Sudan, mara nyingine anasaidia Chad na kadhalika. Kwa hivyo alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa machachari. Na pia nadhani, na hii ni mawazo yangu binafsi, mara nyingine ni kwamba pengine alikuwa hajui yanayotokea duniani. Nakupa mfano, wakati mimi nilikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Nchi za Afrika, na wakati huo tunazungumzia habari ya kuwa na nini, kuwa na umoja baada ya mkutano Sirte ule, ikawa sasa tunatafuta kura 35 ili umoja uanze kufanya kazi. Nchi 35 ziwe zime ratify ule mkataba. Sasa nilipokwenda Libya siku moja nimekaa na yeye Gaddafi na baadhi ya viongozi wake, wanamwambia kwamba unajua shapatikana ile kura. Tuna kama 37 hivi. Nikamwambia si kweli, mimi ndio ninapokea hizi hati na mpaka hivi sasa zilizopatikana ni 25 tu. Kwa na hii nakupa kama mfano kwamba labda baadhi ya information ambayo anapata si sahihi, lakini labda pia viongozi wale wasaidizi wake walikuwa wanamuogopa, au pia unajua hii ni ambao ni ubovu wa wasaidizi wengi sana duniani, wanataka kumwambia kiongozi ambaye anataka asikie, mzee hakuna kama wewe, mzee dunia nzima inakupenda wewe, mzee ukiondoka wewe mambo yatakuwa vibaya sana. Sasa hiyo ndio shida kwamba wasaidizi wanatakiwa waambie kiongozi yale yaliyopo. Unajua dhamana ya mshauri, unaambia mimi kwa mfano rais, mimi naona hichi na hichi na hichi na hichi kuna matatizo, kwa mawazo yangu ufanye hivi na hivi na hivi. Lakini rais akishaamua, hiyo ndio uamuzi wa rais, unabidi umfuate. Kama umfuate, ondoka. Sasa baadhi ya wasaidizi wetu wengi katika bara letu wanaambia Mr. President, wewe ndio mtu popular kuliko wote duniani na bila wewe nchi haiwezi kwenda. Tena nakwambia hili jambo viongozi, sina haja kutaja majina, lakini kwa viongozi wa maana wengine wameathirika hivyo.
Anaambia mzee, wewe kama ukiondoka hii mpango wote wa uchumi ulioleta utakwenda Kongo. Sasa Gaddafi, bahati mbaya anasema, kwanza Gaddafi hakustahili kupata yaliyompata hivi karibuni, kuuliwa mmoja, ilikuwa kauliwa tu katika mapambano ni wazi, lakini inavyoelekea ameuawa baada ya kukamatwa. Ni jambo ambalo kwa kweli si sawa. Lakini kinachoniudhi mimi binafsi ni kwamba hizi shamra shamra wanazozifanya bila kuua watu wanakwenda kama kuna nini, kama kuna fete hivi, mnakwenda wote, mnakwenda kutazama, na watoto wadogo wanapeleka kutazama maiti ya Gaddafi na nini. Nadhani ile inakwenda hata kinyume na maadili ya Kiislamu kusema kweli, lakini wamefanya. Lakini kiongozi huyu mwingine amefanya mambo ambayo amewapa nafasi wakubwa wanaotaka kumuondosha, kwa sababu alikuwa anatoa matamshi mengi sana. Anaambia watu Benghazi, maana matatizo hasa haya uasi hasa huu ulianzia Benghazi, na Benghazi kuna history kwa muda mrefu Benghazi na hawakubaliani na Gaddafi. Kwa hivyo si jambo la juzi. Kwa hivyo ile resistance au ile kupambana na serikali ya majeshi Gaddafi si jambo la bandia. Walikuwa kweli toka mwanzo wao walipata nafasi tu. Lakini unapotoa sehemu kama mimi nakuja huko na mtaniona ikifika huko, tutakuja sisi, tutakwenda nyumba baada ya nyumba, chumba baada ya chumba, kwa hivyo unawapa nafasi. Ndio maana wakubwa wakasema huyu mtu anakwenda kuua watu wote. Wakapewa nafasi ile ya kuwa resolution ya Umoja Mataifa ya mwaka resolution 1993 imezungumza kuweka kuwa na no fly zone, yani ndege isiyokuruka huko. Lakini wakubwa hawa katika resolution ile hamna chochote tunazungumza kwamba ubadilishe serikali, lakini walipopata nafasi hii wakatumia nafasi hiyo kubadilisha serikali, na hii ni jambo hatari sana, sio kwa hii Libya, lakini kwa mustakabali, kwamba wakubwa wanatumia nguvu zao kubadilisha serikali ambayo haipendi. Unajua baina ya Gaddafi na wakubwa hakuna uhusiano mzuri, ingawa hivi karibuni kabla ya kifo chake walishaanza kuwa na mahusiano mazuri. Wakubwa walikutembelea huko, akina Sarkozy walikwenda huko, wa viongozi wa Marekani walikwenda huko na kadhalika. Kwa hivyo mauaji haya ni makosa kafanya mwenye Gaddafi, lakini wakubwa nao wafanya makosa. Na unajua wanazungumza kwamba wamekwenda pale kuhifadhi na kuwalinda raia, sio? Hebu niambie, siku ambao Gaddafi anauliwa lile, bado ndege za kijeshi za NATO zilikuwa zinapiga mabomu katika mji wa Sirte. Wanalinda raia gani tu? Wanasema, maoni yangu ni bahati mbaya Gaddafi ameuliwa na ameuliwa hivyo alivyo katika mazingira haya ambayo kwa kweli ya kusikitisha na kutatanisha. Ni kweli na yeye mwenyewe alifanya mambo ambayo yamekuja kusababisha hili, lakini tujifunze pia kwamba, na hili sio la Gaddafi tu, hili kwa Afrika Kaskazini yote, kwamba kuna umuhimu wa kuzungumzia, kuzingatia kigezo cha mchango wa wananchi wa kawaida katika utawala. Haitoshi kwamba serikali inafanya inavyotaka kufanya kusaidia, lakini watu lazima washirikishwe. Kwa hivyo makosa haya ya Libya makubwa zaidi, lakini ukisema Tunisia iko hivyo, ukisema Egypt iko hivyo, kwamba ukisema takwimu za uchumi nzuri sana Libya, samahani, Egypt na Tunisia, lakini hali halisi ya ushirikishaji wa watu katika mchango, katika mchakato mzima wa kidemokrasia ni finyu mno. Kwa somo moja ni kwamba ni muhimu watu washirikishwe katika mambo haya. Somo la pili ni kwamba na kwa nchi za Kiafrika, nchi za Kiafrika nasema kuna watu wanasema kwamba unajua Waafrika wao wanasikitika kwa sababu Gaddafi ndio alikuwa anaifinance Umoja wa Afrika. Ni uongo. Gaddafi alikuwa anatoa mchango wake, lakini si kama Umoja wa Afrika ulikuwa unakuwa finance na Gaddafi peke yake. Katika nchi za Afrika, katika nchi hizi Umoja wa Afrika leo, kwanza moja ya nchi za uhuru za Afrika ni kwamba katibu mkuu, na hata hivi sasa nchi zinatoa mchango mkubwa zaidi ilikuwa ni Algeria, Egypt, Libya, Nigeria na Afrika Kusini. Hizi nchi tano ndio zinatoa mchango mkubwa zaidi. Kwa hiyo unatoka sasa, Libya ametoka, Kwa hivyo lazima itakuwa na taathira yake, lakini taathira ya kibajeti ndio pia Gaddafi amesaidia nchi nyingi sana, na amesaidia katika mambo haya hasa ya mambo ya elimu, mambo ya roho na kadhalika, amejenga misikiti kila pahala na kadhalika. Na kwa kweli ni kiongozi mmoja ambaye kwa kweli huku hasa ukienda West Africa kule kuna watu wengi sana wanamheshimu sana, lakini ndio hivyo sasa, imeshakuwa marehemu, na nadhani sote inabidi tujifunze kutoka makosa yaliyofanyika, lakini pia tujifunze na kwamba dunia leo hii imezidi kuwa ngumu, na wakubwa wanaopata nafasi ya kufanya wanavyotaka wanafanya wanavyotaka, na hilo lilofanya Libya kusema kweli si jambo ambalo mtu yote anayejali uzalendo na uhuru anaweza